Kwa lugha yetu huyu tunamuita dungudungu, ila wengine maarufu hujulikana kama vunja jungu. Hapo utaandika nyinyi mnamuitaje, ila kwa lugha ya Kiingereza hujulikana kama praying mantis, mdudu ambaye yuwaogopwa mno na baadhi ya reptilia akiwemo nyoka pamoja na mijusi. Na hapa namaanisha hata awe nyoka kwelikweli au awe mjusi kwelikweli, lakini mbele ya huyu aitwaye praying mantis basi anakuwa hana ujanja. Praying mantis kama ilivyo anafanana zaidi na panzi na nzige pamoja na senene, lakini mwili wake dhaifu haumfanyi awe mnyonge mbele ya reptilia kama nyoka au lizard ambao wamezoea kuwaonea insect ambao wana miili ambayo tunasema kitaalamu imetengenezwa na exoskeleton. Mdudu huyu ana maajabu kiasi cha kwamba lau ukiweka bato, yani vita, mbele ni nyoka na nyuma ni yeye, basi vita hii usidhani praying mantis atatoka kinyonge, bali ataitumia vyema miguu yake ya mbele na hapo nyoka atatoka knockout. Ni mdudu mdogo ambaye ana uwezo mkubwa wa kupambana na reptilia hatari kama akiwemo nyoka na lizard au hawa wanaojibadilisha rangi wanaoitwa kinyonga. Hii nimekusogezea usije ukamchukulia poa mdudu huyu aitwaye praying mantis au dungudungu au wengine humuita vunja jungu.